Tukawaambia wenzetu, ajenda yetu namba moja wakati wote ni katiba mpya. Kwa hiyo ili tuweze kwenda mbele, tunashauri sana hili la katiba mpya liwe ni priority, kwamba kwenye kila kikao cha mazungumzo hoja ya katiba itazungumzwa. Wenzetu hawakuwa na hiyo ajenda, walikuwa wanasema katiba mpya inaweza ikasubiri wanyoshe nchi. Tukasisitiza sisi kwetu hoja ya agenda, hoja ya katiba ni kitu ambacho kizungu wanakiita katika negotiation make or break. Kwa hiyo tumejadili hiyo ajenda kwenye vikao, tumekaa vikao vingi, hatuvitangazi wala hakuna picha wala hakuna chochote, kwamba taarifa zitatoka wakati taarifa zina haki ya kutoka. Kazi ya kuzungumza na mwenye dola sio kazi nyepesi ambavyo wengi wenu mnategemea ingekuwa. Kwa hiyo tukachakata suala la katiba. Kwa ajenda moja ilikuwa ni katiba, tunaendelea kulizungumza. Wao tumekutana hivi, wao wanazungumza katiba huko mbele ya safari, sisi tunaambia katiba mpya tuzungumze sasa. Kwa hiyo tumebishana sana pale, tumegawana nyaraka nini nini, hatimaye busara nao zikawaingia, wakubaliana waende wakatafute kibali cha chama chao, kwa maana ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na halmashauri kuu kwa maana neki ya Chama cha Mapinduzi, ili ile kamati ndogo ikirudi kwenye kikao cha maridhiano wajue kwamba wanakuja kuzungumza kitu ambacho wameshakubaliana kwenye chama. Walifanya hivyo, na kwa kweli nashukuru kwamba baada ya hatua hiyo hata wenyewe walitangaza na mlisikia, na hawakuona aibu kukiri kwamba walibadilisha msimamo baada ya kushawishi wa mazungumzo baina ya Chadema na wao. Tukaona hilo ni jambo jema, na hili nilizungumze kwa sababu nakumbuka walitoa